Akizungumza na EATV, afisa mchunguzi wa taasisi hiyo Octavius Rusonya amesema kuwa baadhi ya wagombea wamekuwa wakijisahau na kuwaandaa watu wa kuwasafirisha wananchi kwenda katika kampeni au kupiga kura, na kuwa kwa sasa TAKUKURU wako macho na mgombea yeyote atakayejaribu atakamatwa na kuchukuliwa hatua, maana anakuwa anatumia njia hiyo kuwashawishi wananchi wamchague.
Sheria inaeleza inatoa ruksa kwa wapiga kura wenyewe kwamba endapo wanaona kwamba wanahitaji labda kusafiri kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, na eneo hilo linawahitaji wao wawe na usafiri, wao wenyewe wanaweza kukubaliana na wakakodisha usafiri wao. Lakini vile vile kifungu cha 23 kifungu kidogo cha 7 kinaeleza kuwa ni jukumu la serikali kutoa usafiri kwa wapiga kura kwenda na kutoka kituo cha kupigia kura endapo hawawezi kupata usafiri.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wa manispaa ya Bukoba waliozungumza na EATV kuhusiana na vitendo vya rushwa wakati wa uchaguzi wamewataka wananchi wenzao kutokurupuka na kuwachagua viongozi watoa rushwa, na kuwa viongozi wa namna hiyo hawana msaada kwao, bali wanafanya hivyo kwa maslahi binafsi.
Wananchi inabidi waangalie sana kitendo cha hivyo, maana atakayemchagua huyo ndiye anaweza kufanya wananchi wakapaa kupiga hatua moja baada ya nyingine, na huyo ndiye anaweza kufanya wananchi wakaendelea kuteseka miaka yote hiyo mpaka kipindi kile cha uchaguzi kitakapowadia, sehemu nyingine.
Yeyote atakayeonekana anafanya viashiria vyote ambavyo vinaendana na mazingira mazima ya rushwa astahili kabisa kabisa kuwa kiongozi wa wananchi.
Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.